Jina naitwa Festo Moshi Mamboleo.
Nani?
Festo Moshi Mamboleo ndiye mratibu wa mabalozi wa usalama barabarani kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Zoezi hili la kampeni ya abiria paza sauti kwa maana ya abiria safiri salama ambalo limeanza sasa rasmi kwa kushirikiana na jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani. Wakati huo mmeona tukiwa tumeambatana na kamanda wa polisi mwandamizi wa jeshi la polisi Tanzania kikosi cha usalama barabarani. Lengo ni kuwakumbusha madereva kutii sheria bila shuruti, lakini pia kuwakumbusha abiria kumsimamia dereva pindi wanapoona anaenda tofauti na sheria za usalama barabarani, hasa kwa wale madereva ambao wamekuwa wana mwendo kasi, lakini pia wale madereva ambao wanaendesha gari kwa njia ya hatari. Nikiwa na maana unakuta dereva anaendesha gari huko anaongea na simu sana, lakini anaendesha gari unakuta ana overtake kwenye kona, kitu ambacho ni hatari kwa abiria. Lakini pia bado kuna baadhi ya madereva ambao wakiwabeba abiria wanakuwa ni mateka wao. Kwa hiyo lengo letu la kampeni hii ni kuwakumbusha madereva wajue wajibu wao kwamba wale abiria wanaowabeba ndio waajiri wao wakubwa, ukiachana na wale wamiliki wa mabasi. Bila abiria wao hawawezi kusafiri kwenda sehemu yoyote ile.
Sasa hivi dunia imefikia hatua ikipoteza maisha ya watu wengi kwa ajali za barabarani. Sasa tukisema tuziachie mamlaka tu zishughulike na masuala ya usalama barabarani, tutapoteza nguvu kazi kubwa ya taifa katika taifa letu. Sasa hivi tuna idadi ya watu 1,350,000 kwa mwaka wanakufa kwa sababu ya barabara. Lakini sasa hivi barabara ndio imekuwa chanzo nambari moja cha vifo duniani. Si tulizoea ukimwi, sijui sukari, malaria, kifua kikuu. Sasa barabara ndo zinatumaliza. Kila sekunde 24 duniani mtu anakufa. Kwa nini? Kwa ajali ya barabarani. Sasa tukisema tuziachie mamlaka tu zipambane na hili, kwanza tutakwisha. Sawa sawa. Lakini pili, tutapoteza mapato ya nchi yetu makubwa ambayo yalipaswa yatengenezwe barabara zetu vijijini kwetu huko ili tupate kupita vizuri, ama mijini ili tutembeze magari yetu vizuri. Pesa inaelekezwa kununua nini? Kununua dawa, kununua vitanda, kununua miguu ya bandia. Sasa tusifike huko. Kinachotakiwa kila mmoja kwa nafasi yake aone ana wajibu mkubwa wa kukemea pindi anapoona masuala hatarishi ya usalama barabarani.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania huwa tunakuwa na mahusiano na mabalozi wa usalama barabarani. Lengo ni kutoa elimu kwa umma hususan katika vyombo vya usafiri na usafirishaji. Na lengo kubwa la kutoa elimu hii ni kuwaelekeza au kuwakumbusha umuhimu wa kuwa na kifaa cha kuzimia moto katika gari yako na umuhimu au matumizi sahihi ya namba ya dharura ya zimamoto ambao ni 114. Matumizi sahihi ya kifaa cha kuzimia moto ni kudhibiti moto wa awali unapotokea kabla hujaita jeshi la zimamoto na uokoaji. Mara nyingi madereva wengi mmekuwa na kasumba ya kumridhisha askari wa usalama barabarani pindi anapokagua fire extinguisher ili ukwepe ile faini 30,000, unamwonyesha fire extinguisher, lakini kutumia unakuwa haujui. Uongo madereva? Asilimia kubwa madereva hamjui jinsi ya kukitumia hiki kifaa na hamjui jinsi ya kukihifadhi. Hiki kifaa kinatakiwa kikae sehemu ya wazi ambayo mtu yeyote anaiona, msiweke kule kwenye buti. Tuko pamoja madereva? Na kitu kingine, jinsi ya kutumia hiki kifaa. Hatua ya kwanza kabisa, unaitoa hii sili. Hapa mmekaona kaka sili, si ndio? Unakavuta kanatoka. Baada ya hapo utaichomoa hii pini. Ukiichomoa hapa panakuwa ruzi, sawa? Utakishika namna hii hiki kifaa, utaelekea pale kwenye chanzo cha moto. Ukishafika kwenye chanzo cha moto, utaminya hapa juu. Ukiminya huu mkasi wa juu, maanake ile chemical inatoka inaenda kuzima nini? Moto.
Mkoa wetu uendelee kuwa salama na kwamba tuepukane na ajali ambazo zinaweza kuzuilika. Niwashukuru sana RSA Tanzania kwa mchango mkubwa ambao mnautoa kwa mashirikiano ya karibu na jeshi la polisi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunazuia ajali kwa pamoja, kwa sababu ajali imekuwa ni janga ambalo linasababisha hasara kubwa kwa rasilimali ya watu kwa taifa letu. Hivyo basi Naomba msichoke, tushikane kwa pamoja kuhakikisha kwamba hili jukumu linaendelea kuwa letu sote kwa pamoja, kuhakikisha kwamba ajali inakuwa ni historia. Kwa njia moja au nyingine, mimi naomba niwasihi madereva kwa nafasi yetu jeshi la polisi kuwa makini katika udereva wetu, kwanza kwa kulitambua gari lako. Kabla hujaanza safari, hakikisha kwanza unalikagua gari lako kuhakikisha kwamba lina ubora unaostahili kuanza safari. Na endapo kama unaona kwamba kuna tatizo lolote, kwamba kuna ubovu ambao unaweza ukaleta madhara baadaye, basi ni vyema ukawasiliana na tajiri yako aweze kurekebisha kabla ya kuanza safari.